Jina naitwa Kidero Jasuba, mtetezi wa Wasuba wote. Mimi nataka niongelee swala tu ya jana ya Madaraka Day jana. Madaraka jana. Mimi nataka niambie William Samoei Ruto. Jana tuliona ulikuwa na holiday, lakini kazi yake yenye ulikuwa umeenda pale kwa kiwanja, ulikuwa umeenda kutenga tu. Hakuna kitu unaambia watu wa Kenya kitu ya maana. Kazi yako ni kuambia nita, au usemi nimefanya nita. Sasa mimi nataka niambie William Samoei Ruto, nasikia tarehe 6 ikifika tukue tayari ya kununua mkate 70 bob, 76 bob. Mimi nataka niambie William Samoei Ruto, wewe kila siku umeamua kutufinya kama sisi wa Kenya. Sasa mimi nataka niambie wa Kenya popote muko, Wakikuyu tuletea shida yote. Saa hii Gachagua amefinywa, hata hakuna kitu anaweza fanya. Anajidanganyisha saa hii atuwakosana na William Samoei Ruto. Na mimi nataka kuona jana nani Vice President alikimbia, anataka kuenda kuomba msamaha, anataka kuenda kuomba nani Uhuru msamaha. Sasa mimi nataka niambie Gachagua popote huko, ukitaka Uhuru Kenyatta akusamee ama Wakikuyu wote wakusamee, kitu utangulia kufanya, enda urudishe zile kondoo zenye ulichukua na mbuzi. Ukishafanya hivyo Wakikuyu atakusamee. Tena ya pili, ukitaka mzuri usamehe, enda uombe Mama Ngina msamaha. Kama utaomba Mama Ngina msamaha, hakuna siku utasamehewa na Wakikuyu, kwa sababu Wakikuyu washapata wewe ni mtu msaliti. Kutoka uingie kwa hiyo uongozi hakuna kitu umefanyia Wakikuyu. Kazi yenu kuharibu pesa zetu, hakuna kitu mnatusaidia nayo. Mimi nataka niambie Wakikuyu popote wako, Gachagua atakuja na msamaha inakaa aje? Msimsamee, kwa sababu Gachagua yeye alinunua kiti, hakupatiwa hiyo kiti. Sasa Gachagua acha kule ujeuri wake, na Ruto finya huyo Gachagua kabisa. Na Gachagua, mimi nataka nikuambie popote huko, William Samoei Ruto hana haja na wewe. William Samoei Ruto ako tuna kabila kidogo ina haja nao, ako na haja na Kalenjin wake na Wajaluo na Waluya na Wakamba. Sasa Kikuyu nyinyi pia mwende mtafute venye mtasimama 2027, kwa sababu round hivi watu washajua nyinyi mnatumianga watu kama condom. Sasa round hii mtafute chama yenu kwa sababu hamna chama. Sasa mimi nataka niambie huyu jamaa anaitwanga Makarina. Makarina, nasikia hapo wakina Songa wakina ne sijui heart. Sijui umepatia heart sijui 100 hapa kuja kupiga PR. Sasa bwana, wacha nikuambie Makarina, uko na pesa mingi sana. Kuja usaidie usapota wako kwanza. Ukisaidia huyu kijana atoke kwa mashida, mimi natambua ni Makarina. Sasa saidia huyu kijana anahangaika sana, anakusifu na kuna kitu namsaidia nayo.
Namba yangu ni 07.
Makarina, kwanza mimi nataka nikuambie Makarina, siku moja hapa, tulia niongee. Siku moja kuna kijana hapa anaitwa Oria, alikupigia simu mtumie pesa, alikuwa mgonjwa, huku mtumia. Sasa nataka niambie Makarina, wewe hakuna kitu unaweza saidia nayo wananchi. Na Makarina, nataka niambie unadanganya wananchi. Wewe ndio cartel mkubwa hii Kenya. Wewe ndio unaibia watu. Na wewe Makarina, nataka nikuambie Makarina, mimi sikutusi, nakuambia ukweli. Makarina, wewe hiyo miraa yako, ndio upatie watoto wako kule miraa. Sisi hatutaki miraa, hatutaki mgoka. Unafanya ni sauti yangu na mnisaidie na maji kidogo. Nataka nipashe Makarina.
Wachana Makarina.
Na nataka niambie Makarina, Zamzam ye. Bwana nikisema Zamzam yenu mnasema ah. Zamzam ye. Mama ye. Zamzam ye. Nataka niambie Makarina, koma mama venye ulikoma matiti ya mama yako.
Hey!
Na kama huwezi mkoma, tutakufanya ukome.
Hey! Tulia, tulia.
Mimi Makarina sitaki pesa yako. Mimi najitambua mwenyewe. Mimi najua kutafuta pesa. Mimi sitaki 1000 yako.
Yes.
Nataka nikuambie, wachana kuhangaisha watoto wa Kenya kule migoka mtaizi simamisha.
Yes.
Akiona dem anatoroka, anafikiria ni mwanamume mwenzake. Sasa Makarina, nataka nikuambie, nimekubali na Aisha Juma. Aisha Juma sikutakangi, lakini sasa inaweza kusifu mzuri. Nisikia penye Aisha Juma uliongea. Finya hapo. Finya hiyo vitu za Makarina zibaki ndogo. Nataka niambie watu wa Mombasa, finyani wa Makarina hadi hiyo pesa yake anajifanyanga anabeba kwa boot. Tafutia Wameru kazi, miraa si kazi, mgoka si kazi. Wameru waende kazi, wawachane na mambo ya mgoka. Na gavana wa Mombasa, mimi kama Jasuba niko nyuma yako. Mama Zamzam, Niko nyuma yako. Finya wao wa Meru. Walisema si uchawi, ni maombi. Wapeleke hiyo migoka yao kwa church. Mapastor kule mgoka yao. Sisi hatutaki mgoka. Ruto enda kule mgoka yake na Gachagua na mende iko ha. Hatutaki mambo ya Gachagua. Sisi tumechoka na hii Kenya. Wabale wajibu wenye wanasaidia Kenya, kazi yao ni kupiga hesabu ya mgoka. Na sisi tunateseka hapa. Wacha niongelee suala hapa nini? Hapa Korogocho. William Samoei Ruto juzi ameenda kubomoa Korogocho. Na hajaambia hata watu wa Korogocho. Ni kijana mwingine alienda kubomolewa nyumba hadi mtoto akasuffocate. Sasa ameongezwa maji. William Samoei Ruto, umeamua kumaliza Wajaluo, umeamua kumaliza Waluhya. William Samoei Ruto, sisi tutakubali kitu unafanya hiyo. Na huyo MCA wa nini? Huyo MCA wapo.
Bwana, kuna light nani maliza.
Nataka niambie huyo MCA, wao unanunua goons wakuja kusaidia wasikubomoe nyumba yako, lakini huwezi saidia Wakenya. Wewe nakuambia TJ popote huko, TJ Wajaluo walikuchagua, wakuchagua kwenda kukaa kwa ofisi. Bwana TJ, toka nje ufanyie wana starehe, wana nini kazi. Wacha na mambo ya kukaa kwa ofisi. Mama eh? Mama, Zamzam eh? Zama hapo.
We.